Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Wewe saizi boss.
Safi kwema.
Kwema kabisa boss. Samahani boss. Vipi hali ya mgonjwa?
Ana wafadhali.
Ana afadhali? Asante.
Anifa. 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 Mambo.
Poa.
Kwa hutaki kujua hata dada yako anaendeleaje? Ndio umekasirika kiwango hicho. Samahani Anifa kwa kile ambacho kimetokea. Unajua Anifa, ile jambo limetokea ni kama bahati mbaya tu, ni shetani tu. Kama wewe mtu mzima kuna kitu utakuwa umenielewa eh? Tangu hapo awali ni mtu fulani ambaye nilikuwa nikikusifia sana. Ule ulikuwa ni upendo. Kwa hata hiki kilichofanyika ni upendo tu, upendo wangu kwako. Na ndio maana huwa nashindwaga kujizuia na kusifia mbele ya dada yako. Siku nenda siku rudi.
Unajisikiaje kuwa na dadangu afu bado unatembea na mimi?
Anifa, hakuna ubaya wowote ule. Ni maamuzi tu kama mimi na wewe tukipendana. Kwani kuna ubaya ukakutana na dada mtu ukashangaa umempenda mdogo mtu? Kwa dada yako ilitokeaga tu kama ajali, yani buba, nikashangaa sijui ilikuwaje. Lakini ndio mwanamke ambaye nakufurahia.
Shemeji, kwa umeamua kujilipa.
Unamaanisha nini?
Umeamua kujilipa shemeji. Kwa ajili ya ada zako unazo nilipia umeamua kujilipa.
Nifa, sio kama hivyo. Yaani hivyo unavyoongea wewe ni tofauti na mimi ninavyowaza kwenye moyo wangu. Nakuomba sana kwa kipindi hichi ambacho napitia, usiondoke. Badilisha uamuzi wako kwenda kurudi kwa mama yako. Nakuomba ubaki hata mpaka pale dada yako utapokuwa sawa, alafu ndio uondoke.
Nitakaa kwa sababu dadangu amesema, kwa sababu nitamsubiri dadangu mpaka atakapotoka hospitali. Ila atakaporudi sitoendelea kukaa hapa mimi.
Okay, sawa. Najua kwa sasa una hasira, lakini kadri muda unavyozidi kwenda utanielewa. I'm sorry, Anifa. Basi fanya mpango jioni uende ukamwone dada yako. Anakuhitaji uende ukamwone hospitalini.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Muda mrefu. Muda mrefu sana. Mimi naona hapa kidogo ndo kuna hewa kutokana na umeme umekatika, yani basi joto kule joto.
Hata hapa ni pazuri tu.
Eti. Haya. Mama, TANESCO nao bwana mambo yao.
Eti.
Jamani karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Karibuni sana. Basi mimi nipo ndani kidogo. Ngoja nikamshtue kidogo shemeji naye aje. Haya. Haya.
Tusubiri tuone.
Karibuni sana.
Asante.
Shikamoni. Karibuni sana.
Asante. Sisi leo tuleta hapa ni kutaka kujua habari za hospitali, mgonjwa anaendeleaje.
Mgonjwa kwa sasa anaendelea vizuri. Mgonjwa anaendelea vizuri.
Tunaweza tukaenda kumuona labda.
Mnaweza kuenda kumuona. Ila pale hospitalini ratiba zao za kuona wagonjwa ni saa 12 asubuhi, saa 7 mchana na saa 12:30 jioni. Kwa mchana hapa muda ushapita, muende saa 12:30 jioni.
Hivi ilikuwaje hasa labda mwanzo wa tukio mpaka akapelekea kwa hivi?
Wakati tukio linatokea mimi sikuwepo eneo la tukio, ila mimi nilikuwa jikoni, yeye alikuwa sebleni. Ila wakati niko jikoni nilisikia kishindo kizito hivi, nikashtuka kwenda sebleni nikamkuta ameanguka. Kwa hiyo nilivyomchukua nikampeleka hospitali, wakaniambia ni msongo tu wa mawazo.
Alikuwa hajisikii vizuri vibaya.
Hapana, alikuwa amekaa ameshinda tu vizuri, lakini ilitokea tu ghafla msongo wa mawazo ukampelekea kama.
Tufanye tuende tukamuone tu hospitali huko, tutajua huko huko.
Unajua sisi binadamu yani huwa inatokea tu. Umeona kama hapa sasa hivi tupo, naweza nikapigwa simu baadaye nyie wote mmefariki. Ndio binadamu tulivyo.
Mponji, maisha haya nasema mpanda ngazi hushuka. Umesikia? Na pesa ni kama vifaranga vya kuku. Kuna watu walikuwa zaidi yako, sasa hivi wameshashushwa chini, tunawaona.
Mimi labda muongee jambo lingine, ila sio swala la kufilisika.
Wewe
Hilo hamna.
Kwani we ni nani mpaka usishuke
Ukizungumzia swala la mimi kufilisika ni sawasawa na tembo yani. Hata aumwe vipi, akonde vipi, hawezi kuwa kama mbuzi, hata ugue ukimwi.
kabisa? Kwa utabaki hapo jinsi ulivyo.
Mponji, wewe umezaliwa una mama kabisa, umjui Mungu?
Mungu fundi, ndugu yangu, dakika moja naweza kukugeuza.
Mimi labda nipande, sio nishuke.
Da,
Kiburi cho
matatizo yangu mimi hapa, udhaifu wangu mimi ndio uliosababishia kiburi chake.
kina mwisho, Mama Mariam, kina mwisho.
Mponji, mapenzi yangu kwako kama mwanangu Ndio alotufanya leo tufikie hatua hii hapa. Najuta baba, najuta.
Nataka mkamwangalie mgonjwa hospitalini. Mama Mariam, usilie. Najua ni una hela ndio maana unasikia uchungu. Mtu ukiwa na hela huwezi kulialia. Ujue hela wakati mwingine zinaleta furaha. Sijui mmenielewa? Ukiwa una hizi kabisa zinatia uchungu. Kama na wakela semeni au tukeli tajiri. Kama na waboa semeni au tuboi tajiri. Kama nina gubu semeni au na baya tajiri. Hizi ndo zilivyo hizi. Yaani ukiwa nazo hizi Mama Mariam ataacha kulialia. Mama Mariam, najua hizi zitakusaidia. Nitatumia kama nauli. Kama na wakela semeni au tukeli tajiri. Kama na baya semeni
Dada, mimi ndo nilokosea.
Umeona dharau hii?
au tuboi tajiri.
Kosa langu mimi, kosa langu mimi, mimi kosa langu mimi.
Dharau hiyo. Anaturushia pesa. Umeona? Wewe vipi tena?
Jamani, watu waelewe.
Acha pesa hiyo hapo chini.
Anifa, tuondoke mama, tuondoke mwanangu,
Swali yani.
We msikilize mama yako anachokuambia. Eh?
tuondoke,
Msikie anachokuambia.
Mimi siwaelewi kuna nini kwani?
tuondoke, nakuomba, nakuomba mwanangu.
Ah, mama tangulia nakuja. Dada akirudi tu mimi nakuja mama.
Nifa, nikupigie magoti,
Tu mama yako, eh? Hizo
Nakuja mama.
nikupigie magoti mwanangu,
ziache tu hapo hapo chini, eh? Mwachie shemeji yako hela zake.
Tangulieni nakuja mama.
Pesa zirudishe hapo, mwachie tu shemeji yako pesa
tuondoke
Ah, mama nakuja.
yake.
tuondoke mwanangu.
Mama tangulieni tu nakuja.
We msikilize mama yako.
Nyie tangulieni tu nakuja.
Hii ni fedhea hii.
Hey, mama anapiga hela teke, anatupa, siwaelewi, sijui shida ni nini. Hey, mimi niondoke nyumbani. Ah, watangulie ge nitakuja bwana. Nitaenda. Nyie nendeni huko nitakuja. We.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Nifa. Nifa. Nifa.
Nifa. Vipi tena na begi?
Naondoka.
Nifa, una shida gani? Mimi nakusifia siku zote ni msomi, kumbe kichwani hamna kitu. Zero brain. Tumeshafanya mara mbili. Umezulika kitu gani? Umepungukiwa nini? Eh? Yaani elimu yako haijakusaidia? Unataka uende wapi?
Naondoka. Hata kama kwetu ni maskini lakini bado ni nyumbani. Siwezi nikavumilia manyanyaso yako.
Nifa. Maskini jeuri ule ni msemo tu. Hakunaga maskini jeuri. Sawa eh? Hakunaga maskini jeuri. Wewe si jeuri. Sasa ondoka. Toa ngwala zako pale nje. Ukitoka tu pale mlangoni, masomo kukulipia ada nasitisha. Ndio ninachokwambia hicho. Yaani kama utanyanyua mguu wako ukatoka hapa ndani, basi jua na masomo basi utamtafuta mtu wa kukulipia ada. Ondoka.
Kwa hiyo ndio umeona sababu ya wewe mimi kuendelea kuninyanyasa?
Ondoka.
Naondoka. Hata kama kwetu ni maskini, lakini bado ni maskini vile vile. Siwezi.
Nenda. Utasoma chini ya mwembe. Hivyo nanijua na nisikia. Nenda.
Nifa, kwani unaenda wapi? Uko na mabegi. Eh? Alafu jana bwana nilisikia makelele sana ndani. Kilitokea nini mama? Nifa. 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 Nyumba hizi ndio maana zina milango na madirisha. Watu wanaishi kwenye nyumba nzuri lakini hawana amani. Unaweza kutamani maisha ya mtu kwa nje, lakini ndani ni moto mkubwa sana. Wanaishi kwa shida mno. Ni heri uishi na ulichojaliwa nacho.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante mama.
Baba, mambo shwari. Mbona uko hivyo?
Amna mama, tuko sawa.
Uko sawa wewe? Nifa namjua mimi. Wewe uko sawa wewe?
Tuko sawa mama.
Nifa, wewe si ulisema unaenda kuishi kule?
Nimeamua nirudi nyumbani mama.
Nifa, mimi mkubwa.
Yaani umesema urudi nyumbani, mbona huko kawaida sasa unavyokujua mwanangu?
Mama, najua wewe ni mama yangu. Hata kama ni maskini wewe ni mama. Hata kama kwetu maskini lakini bado ni kwetu mama. Naomba unisamehe mamangu. Nilikudharau siku ile. Uliniambia nisiende kule, lakini nikakubishia mama.
Nini kimekutokea?
Hakuna kitu mama.
Unanificha eh? Unanificha eh? Mbona sasa unanichanganya, unaniletea matatizo eh? Nina matatizo mengi Nifa, alafu na wewe unaendelea kuniletea matatizo. Haiwezekani uniambie kwamba leo umekuja kweli, sawa, nimekupokea mwanangu, umekuja kuishi na mimi. Na ukakumbuka kauli yangu kwamba mkatao kwao ni mtumwa. Lakini sasa mbona umerudi hivyo? Kwa nini unalia eh? Mbona unanijazia matatizo, sina amani.
Hata kama una kitu wewe ni mama yangu. Hata kama kwetu maskini wewe bado ni mama yangu. Ndio maana nimerudi mama yangu.
Nifa, nini kimekukuta niambie?
Hamna kitu mama. Hamna kitu. Mama, nimetambua tu kosa langu. Nimeamua kuja kuishi na mama yangu. Wewe ndo mama yangu. Wewe ni mama yangu. Wewe ndo mama yangu.
Kuna kitu unanificha, niambie.
Hamna kitu mama. Hata kama kwetu ni kubaya lakini ndo kwetu. Hata kama kwetu hakuna kitu lakini ndo kwetu mama. Leo nimetambua kauli yako mama ulosema mkataa kwao ni mtumwa. Nimetambua mama, wewe ndo mama yangu. Hapa ndo kwetu.
Unanificha? Unanificha?
Mimi tu nimeumia siku nilivyokujibu vibaya mama yangu. Kwa nikakaa nikajifikiria. Nikaona nimefanya makosa mama yangu. Nikaona nimekujibu vibaya mama yangu, nimekudharau mama yangu. Hata kama maskini wewe ni mama yangu, bado utabaki kuwa mama yangu tu. Hata kama kwetu maskini lakini wewe ni mama yangu tu, ndo kwetu tu. Mama, nakupenda mama yangu. Nakupenda mama yangu.
Nifa, mimi mkubwa, kuna kitu unanificha, niambie kitu gani?
Mama, hamna kitu mama.
Ah,
Hamna kitu mama. Hamna kitu mama.
nakupenda Nifa.
Nakupenda pia mama. Nakupenda pia mamangu.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo
Ah, nenda kabadilishe nguo. Weke na hilo begi.
Mama.
unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Mungu wangu. Kila siku mimi ndo mtu wa matatizo.
Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Nifa, kuna kitu anaficha. Sio kawaida. Nifa, Nifa, weka begi alafu uje.
Oh, dunia tambara bovu, na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua.
Wache Mungu.
Mjipe moyo, amini. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu.